Karibu mtazamaji wetu. Jeshi la Israel limetoa agizo jipya la kulazimisha wakazi wa jengo moja kubwa lililoko Gaza City kuondoka mara moja, likidai kuwa eneo hilo linatumika na Hamas kwa shughuli za kijeshi. Amri hiyo iliyotangazwa Jumamosi kupitia taarifa ya kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, imesema wazi kuwa jengo hilo litashambuliwa hivi karibuni kutokana na kile kilichoita uwepo wa miundombinu ya kigaidi ya Hamas ndani yake au jirani yake. Taarifa hiyo imeongeza kuwa mashambulizi hayo ni sehemu ya kampeni inayoendelea ya Israel ya kubomoa majengo marefu na ya kibiashara katika sehemu za kaskazini mwa Gaza City ambapo operesheni kubwa ya kijeshi imekuwa ikiendelea kwa wiki kadhaa. Kwa mujibu wa wanahabari wa ndani, wanajeshi wa Israel wamekuwa wakitekeleza mkakati wa kulivunja jiji hilo sura yake, wakibomoa majengo ya ghorofa moja baada ya jingine. Majengo mengi kati ya hayo ni ya makazi ya raia, ingawa mara kadhaa jeshi limekuwa likiyataja kama ngome za Hamas au maeneo yenye miundombinu ya kigaidi. Wakazi wa Gaza wanasema kuwa maelekezo ya kuondoka mara nyingi hutolewa ghafla, mara nyingine kupitia ujumbe wa maandishi, vipeperushi au tangazo la sauti, na hayatoi muda wa kutosha kwa familia kuhama salama na kuokoa mali zao. Mashambulizi haya yameendelea kuongeza mateso kwa wakazi wa Gaza, hasa wale waliokwisha poteza makazi yao katika awamu za awali za vita. Maelfu ya familia sasa zinakimbia mara ya pili au ya tatu, zikijikuta bila makazi, maji, umeme wala huduma za afya. Wachambuzi wa kimataifa wanasema kuwa hatua hizi zinatafsirika kama sehemu ya kampeni za kufanya mji kuwa eneo lisilokaliwa na watu, huku Israel ikisisitiza kuwa inalenga kupunguza uwezo wa Hamas wa kufanya mashambulizi. Jeshi la Israel limekuwa likijitetea kwa kusema kuwa linafuata utaratibu wa kutoa onyo kabla ya shambulio ili kupunguza vifo vya raia. Hata hivyo, mashirika ya haki za binadamu na mashirika ya misaada ya kimataifa yamekosoa vikali hoja hiyo, yakisema kuwa kuwalazimisha watu kuondoka majumbani mwao siyo suluhisho, bali ni kuendeleza mateso ya kibinadamu na ukiukwaji wa sheria za kimataifa.